Naam, waligani yetu wa Fetty Media, ni wasaa mwingine tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari zetu kem kem, habari tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali tofauti tofauti. Hapo kuna kitu fulani unakifeel kutokana na mandhari fulani ambayo leo tumekaa na kutulia, ni mandhari fulani tukasema okay, sisi kama Fetty Media bwana, we tired kukaa tu sehemu ya ofisi every time kutumia ma AC na nini, tukaona no, let's go somewhere else to change mazingira ili tukawe happy, tukawe na vibe ya kutosha, ili tunapokuwa tunamhabarisha mfuatiliaji wetu wa Fetty Media apate kuwa happy na kile kitu ambacho tunakuwa tunamsogezea. Bana, leo tumetua katika upande fulani hivi kwenye mahoteli hoteli fulani, siwezi nikahitaji sababu Fetty Media ni brand kubwa. Tuko tumechill huku balcony, na nikwambie tu endelea kuwa na sisi sababu kuna mengi makubwa ambayo tulikupromise mwaka jana kwamba tumekuandalia in this year 2024. So make sure usipitwe na chochote kutoka kwetu. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanatufuatilia sawa sawa tu, nadhani kuna vitu baadhi ushaanza kuviona. Ukiangalia tuko katika mwezi wa kwanza huu, kwa kuna vitu baadhi ambavyo umeona kabisa Fetty Media walitu promise kwamba next year kutakuwa na mabadiliko haya na haya na haya. Hopefully umeyaona. Make sure una connect na wenzio wapate kujua Fetty Media ni nini kwa. Fetty Media inadili na vitu gani gani. Umeona eh? Kwa sababu wao wana enjoy. Kwa nini wao si enjoy? Kama unawapenda kweli, wa connect na Fetty Media, watumie link. Kama link itakuwa ni issue, wewe andikia tatu message bana, nenda YouTube, andika Fetty Media, utakutana na mambo moto moto. Watakuwa happy na wewe utakuwa happy na utazidi kubarikiwa, kwa sababu nia yetu hapa ni kukufanya uwe happy vile vile. Bana, I'm so happy today kutokana na kile kitu ambacho nakuletea. As you know, au as our usual, umekuwa ukituzoea kwamba nakuletea habari, entertainment na nini, lakini leo nimekuja tofauti kidogo. Bana, ukizungumzia nchi, nchi na mambo mengi sana, na wananchi ndo sisi na wenye nchi yetu ndo sisi, kwa sababu Watanzania ndo wenye Tanzania yetu sisi. Watanzania tukiwa mbele kuibomoa Tanzania yetu sisi, sisi Tanzania yani sisi tukiamua kuibomoa tunaibomoa, tukiamua kuijenga tunaijenga vile vile. Lakini ukiachana na hayo, kuna wawakilishi ambao wanasimama kutuwakilisha sisi wenye nchi yetu, Watanzania wenyewe, ambao kunakuwa na viongozi wa juu ambao wanakuwa wanatuconnect na mataifa mengine kwa ajili ya kukuza biashara, lakini pia kupanua wigo wa kuwa na nchi ambayo ina maendeleo, sababu watakuja kuinvest humu ndani, tutapata ajira, watatupanulia wigo huko nje, tutapata masoko, tutaenda kuuza product zetu na mambo kuwa bam bam. Lakini kubwa kuliko kwa siku ya leo ni kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likiendelea miaka nenda miaka rudi. Kama unavyojua bwana, in our country kuna naweza nikasema kuna vyama viwili ambavyo viko so hot na watu wengi wako very very active nazo hivyo vyama. Ukizungumzia kwamba vyama, huwezi ukaacha chama ambacho ni chama ambacho kimezaa au kimeleta impact kubwa na kuzalisha vyama vingine nchini. Chama ambacho kilileta ukombozi katika, naweza kusema hata katika bara la Afrika, lakini vile vile katika Tanzania yetu kutuweka huru ni Chama cha Mapinduzi CCM. Huwezi ukaacha kabisa kumzungumzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutokana na mambo mengi mazuri ambayo alikuwa ameyafanya katika nchi yetu hii, na mpaka kuleta masuala ya vyama mbalimbali vya siasa kujisikia na wao okay, na sisi tuanzishe vyama vyetu mradi tuendelee kutia motisha serikali. Hakuwa ni miongoni mwa mtu ambaye kwamba alipinga, hapana, naye alikuwa na uwezo huo kusema kwamba okay, nchi yangu itakuwa na chama kimoja tu. Alikuwa na uwezo, lakini kutokana na alikuwa amemeza kuna vitu fulani kwamba sisi tutakwama, tutapata kujifunza kutoka kwao, kutokana na mchecheto ambao watakuwa wanatupa na sisi ambao tutakuwa tunapeana mchecheto, tutakuwa tunafika sehemu fulani, tutakuwa tunajifunza, kwa sababu ni mwalimu, ni baba ambaye alikuwa anajitambua na mwenye upendo na nchi yake na mwananchi ambaye alikuwepo humo ndani. Hakuwa mbaguzi kabisa wa Tanzania. That's why unakumbuka masuala ya ukabila, alikuwa yeye afagili kabisa. Yaani akasema sisi ni Watanzania, tutaunganishwa na lugha yetu ya Kiswahili. Nobody kutoka sehemu gani akajinani, wote ni Tanzania na wote ni nchi yetu. Masuala ya ukabila mimi siambatani nayo kabisa. So kongole kwake and RIP, kwa sababu ni miaka 62 kama sikosei toka tumepata uhuru, lakini pia ni miaka kadhaa toka hatuache katika dunia hii ambayo tuko. All the best huko alipo, na Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Kubwa kuliko leo nimekuletea ni upande huu wa vyama. Ukiangalia bana, CCM, Chadema, NCCR Mageuzi, nini Wazalendo, ACT, Chauma, si, kuna vyama vingi vingi sana. Na ukiangalia tunapoelekea katika mwaka wa uchaguzi, japokuwa tuko mwezi wa kwanza au 2024, kama unavyojua 2024 ni uchaguzi wa masuala ya wenyekiti na nini na nini, serikali za mitaa, kwa tutakuwa tunachagua hivyo. Lakini next year ni uchaguzi ule mkuu wa kuchagua wabunge.
na maraisi, mambo moto moto yatatokea next year. Tuombe Mungu tufike salama, tupate kuwa miongoni mwa watu ambao tutachagua kiongozi sahihi ambaye atakuwa anatufaa. Kubwa kuliko ni kuhusiana na swala zima ambalo limetambaa sana kwa ukubwa wake katika mitandao ya kijamii ikimhusisha mwenyekiti wa chama cha People's Power, yeah, nikisema hivyo nadhani tutakuwa tumeelewa, chama cha Chadema, demokrasia na chama cha demokrasia na maendeleo kama sijui na nini Chadema. Umeona kuhusiana na tamko lake ambalo kwa amelitoa. Kwanza ukizungumzia katika masuala ya nchi, kuna sheria zimeorodheshwa, kuna vitu vingi tu ambavyo vimewekwa. Na kuzungumzia sheria ya masuala ya kuandamana ipo katika masuala hayo, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania kutokana na amani ambayo tuko nayo miaka yote tunaishi kwa amani na furaha, viongozi wetu wanatuongoza kwa upendo kabisa. Kidogo kwa upande wetu sisi hivyo vitu tunakuwa hatuna, kutokana hatuna mambo makubwa kihivyo ambayo yanatusababisha sisi tukaandamana. Lakini kwa upande wa Chadema kidogo wameonekana wao wanaona kama kuna vitu fulani ambavyo haviko sawa, na ni sahihi kwa masuala ya ushindani wa masuala haya ya itikadi ya vyama, ni sahihi kutokana wao wanazidi kutia chachu, sio kwamba wao wanahitaji kuleta manini na nini, hapana. Yeye akatia bwana, sisi tarehe 24 ya mwezi wa kwanza utakuwa ni siku ya maandamano. Kama tunavyoona maandamano huko Marekani, wenzetu wanaandamana kwa ajili ya hivi na vile, maandamano ya amani kabisa, si ya kushikiana mitutu, yani maandamano ya amani zake, si hamasishiwi maandamano, ila tu nanukuu kile kitu ambacho amekizungumza mwenyekiti huyo kwamba itakuwa ni siku ya maandamano. Lakini papo hapo tuna kiongozi wetu sisi watu ambao tuko Dar es Salaam, tuna kiongozi wetu mkuu wa mkoa tunampenda sana Albert Chalamila. Na kiangalia Albert Chalamila bwana hajaanzia Dar es Salaam, alianzia Mbeya, then akaenda Bukoba, then ndo akaja kushuka Dar es Salaam. Lakini kubwa kuliko ni kauli ambayo alikuwa ameizungumza ya usafi. Kama unajua bwana, Dar es Salaam ni mji ambao wa kibiashara na wanatua watu wengi sababu tuna international airport. You know what? Ndege kubwa zinatua hapa. So akawa amezungumza kwamba kutakuwa na usafi ambao utafanyika kwa siku mbili. Usafi utakuwa kede kede, kidi kidi, nakwambia, yani wanataka walisafishe jiji. Na wamezungumza sana kutushauri kwa namna moja au nyingine, Watanzania wasafi vyooni na nini mtaani, wakatuona kama Watanzania watu fulani ambao okay tunatikia hapo lakini hatufanyii kazi. So serikali ya chama nani, kiongozi wa mkuu, kiongozi like, nasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaona Simba sababu tuna wanajeshi wetu wako vizuri katika usafi. Kwa hiyo yeye amesema kwamba kutakuwa na usafi ambao utafanyika kwa siku hizo tatu, safisha safisha jiji la Dar es Salaam siku ya tarehe 23 ya mwezi wa 4, mwezi no, siku ya tarehe 23 na 24 mwezi wa kwanza. Vivyo tukumbuke kwamba Chadema nao na jambo lao la kuandamana mwezi wa kwanza tarehe 24. Do you think kipi kita happen? Make sure unakaa karibu na channel yako ya Fetty Media kujipatia habari moto moto haswa siku hizo ambazo zinakuja. Lakini tuendelee kwa pamoja tukielekea siku hiyo ya tarehe 24. Kuna mambo mengi ambayo tutakuwa tunajifunza kupitia huo usafi, lakini kuna mambo mengi ambayo tutajifunza kupitia maandamano hayo, sababu ni maandamano ya amani, masuala ya kuomba angalau.